Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ladies and gentlemen, thank you, thank you, thank you. Ni siku njema ambayo ningependa kuongea na wewe ambaye unanipata na wewe ambaye umeshafika. Asante kwa kufika. Unaweza ukasalamia mwenzako huyo ambaye uko naye karibu. Thank you. Ni jambo ambalo Mungu alikuwa ananiambia kwamba niweze kuongea na wewe ya kwamba huu mwaka ambao tukomo, yako mambo umepitia mengi, yako mambo hata uwezi ukaeleza mwenzako ama uwezi ukaeleza rafiki yako. Unaona ya kwamba ukikuja kumweleza huenda ni aibu kwa yale ambayo umepitia. Na nikiwa katika maombi, Mungu wetu ni mwaminifu, akawa ananiambia kwamba wako watu ambao wanateseka, wako watu ambao wanahangaika, wanapitia shida. Unapata mtu ya kwamba amesoma amemaliza, lakini ukifuatilia unapata mtu ni college, amefika kiwango cha college, amemaliza form 4 university, lakini kazi imekuwa ngumu. Unapata huyu mtu anafanya kazi ya mjengo. Anafanya kazi ya mjengo. Unapata huyu mtu ana kazi ambayo iko na mwelekeo. Kazi tu ya mwelekeo ni shida. Unapata ni msichana wenyewe ameng'ang'ana na masomo, amefika mahali kwa level fulani, lakini kwa yale mapito anakuja kupitia, anakutana na kijana fulani, wanatongozana, kisha anamwachia mtoto na anamwacha hapo. Unapata huyo msichana anafika mahali anaona kwamba ndio mwisho wake wa maisha. Wengine wanajitoa uhai, wengine wana give up. Akiwa kijana ana give up because amesoma, lakini kupata kazi imekuwa shida. Anafika mahali ana give up na maisha, anaona hawezi akaendelea mbele. Unapata mwingine ume struggle, umenunua mpaka hata ploti. Mungu amekuwezesha, uende umepata pesa, umenunua ploti. Tena hiyo ploti inakuwa ploti ya kesi. Inafika mahali unanyang'anywa hiyo ploti. Inafika mahali hata kama umenunua gari, unanyang'anywa hilo gari ama limefanya mkoso fulani. Inabaki ya kwamba hauna kitu. Yes, mwanzo ulikuwa sawa, lakini sasa inafika mahali hauna kitu. Ama mwanzo wa maisha yako ulianza ukiwa hauna kitu na mpaka ukafikisha miaka 30 bado hauna kitu. Uko na miaka 40 bado hauna kitu. Yaani chenye unaweza onyesha mwenzako ya kwamba kwa huu ukubwa wangu ama kwa huu usomi wangu nimefanya hiki na hiki na hiki, bado hauna kitu. Biblia inasemaje? Kwanza, amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Unaweza kuwa umesoma na unaweza kuwa hujasoma, lakini katika njia zako zote ama katika maisha yako yote unaona kwamba mtu ambaye unaweza amini tu ni mwanadamu. Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Biblia inasema ya kwamba wakati tutachukua hatua tumtegemee mwanadamu mwenzetu, tutakuwa kama ambaye tumelaaniwa. Kuna uwezekano ukaomba Mungu na akakufungulia njia na ukapata kazi ambayo iko na mwelekeo na ukapata pesa ambayo iko na mwelekeo. Unaweza pata pesa na ikakosa kusaidia katika maisha. Unaweza ukaangukia half a million, unaweza ukaangukia 1 million, ama unaweza ukafika mahali ukawa unatamani hiyo pesa, lakini uko nayo hauna, na wanadamu wenzako ama watu ambao wako karibu na wao wakikuangalia wanapata kwamba huyu jamaa yani ni jamaa ambaye hana kitu. Hata kwenye meeting huwezi ukaparticipate chochote. Issue yoyote ikitoka kule kwenu huwezi ukaparticipate chochote, because umechukua mind zako na ukaweka kwa mwanadamu.
ya kwamba huyu ndiye atanisaidia kuanzia leo na hata milele. Mimi nilikuwa kama wewe kumtumainia mwanadamu, lakini nilipokutana na hayo maandiko na nikaona ya kwamba acha niombe Mungu nianze kujituma, Mungu alinisaidia mpaka hapa nilipo. Naweza nikahubiri Injili nje ya Kenya, kiingia Uganda na ubiri, kiingia wapi na ubiri, Nairobi yetu hii na ubiri, Mombasa Kenya, natembea Nakuru, natembea Kisumu, Bungoma, Kakamega, kwa sababu ya kuhubiri jina la Jehova. Jina la Jehova linainua na linabariki. Nataka nikwambie nini? Hapo ulipo unaweza ukaamini na ukaomba Mungu na akakuwezesha na ukakuwa mtu wa kipekee, ukakuwa mtu international, tajiri mkubwa, na ukakuwa mtu ambaye unajielewa na ukaheshimika kupitia kwa neno la Mungu. Unaweza ukawa na degree, diploma, lakini maisha yako bado ni mbaya. Lakini wakati unakaribisha Mungu kwa maisha yako, unapata kwamba uko sawa. Wengi hupata pesa, wanaona kwamba pesa zao ni kuishia tu kwa bar, pesa zao ni wanawake tu, pesa zao ni starehe nyingi. Mwisho unapata mtu anafika amezeeka, hana hata baiskeli. Mtu amefika amezeeka, maisha yake haieleweki, haina mbele na nyuma. So unapata huyu mtu ameishi katika hali ya kuteseka, amekaa katika hali ya kuteseka. My brother, my sister, ni mazungumzo tu ya kukuambia kwamba ni vema ukubali huyu Yesu na uokoke na utembee na Yesu, na miradi zako zote uzieke kwa madhabahu, uzieke mbele zake Jehova. Ukae ukijua kwamba niliokoka na mipango yangu yote niliweka kwa Mungu, maisha yangu yote niliyaweka kwa Mungu, mimi na nyumba yangu yote nimebeba, nimeweka kwa Mungu. Hapo ndipo heshima yako itakuwa juu. Utaona mabadiliko, utaona change kwa maisha yako. Wacha kusoma na unasema ya kwamba masomo peke yake itakupandisha. Una uetio, hujasoma, una give up, unaona sasa mimi si kusoma, sasa siwezi nikaheshimika. No. Niko na marafiki wangu wengi ambao hawajasoma wengine. Unapata mtu amefika form 4 tu ama class 8, lakini anaendesha gari kubwa, maisha ni mazuri na hajaingia kwa Freemason, hajaingia kwa Illuminati yenye mna watu wengine mnaingiange tu ndio mfaidike. Haina maana utajiri upokee eti mpaka uingie kwa Illuminati ama mpaka uingie kwa Freemason. No. Nakwambia nini? Unaweza ukatajirika ukiwa ndani ya Jehova. Unaweza ukatajirika ukiwa ndani ya ibada, ukipenda Mungu, ukimcha Jehova, ukifanya mapenzi yako na Mungu yapatane kuwe mawili. Shilingi yako ambayo unapata 500, unapata 1000, unapata kata kidogo, peleka kwa madhabahu, maisha yako itakuwa sawa. Mbona niseme mambo haya? Wengi sana hupitia shida, napata ya kwamba mtu ni askari ameua mwenzake, mtu ni askari ameua bibi yake na watoto. Watu wanajipoison, watu wanakufa, wanapoteza maisha. Si jambo nzuri my brother. Ushauri wangu ni kukuambia kwamba hata kama wewe ni mwanajeshi, hata kama wewe ni lawyer, hata kama wewe ni polisi wa kitengo fulani, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanabiashara, ni vema umkubali Kristo Yesu na uokoke, utubu mambo mengi. Sisi wote wanadamu tuko watenda dhambi. Dhambi tunatenda usiku na mchana, lakini kutubu kuko na kunyenyekea, kushuka kuko. Utanyenyekea ushuke, na Mungu wa Israeli atakubariki na atakukumbuka na atakuweka pahali pazuri katika maisha yako. So ni ushauri tu kuambia kwamba wacha kuangalia miaka wala age uko nayo tu inatoshana aje. Okoka my brother, wachana na kusumbua bibi yako, wachana na kusumbua bwana yako, wacha kuhangaisha watoto ambao ulizaa. Eti uko na pesa lakini hutaki kuwalisha, kazi yako ni kurandaranda nje tu. My brother, mambo mengine si mazuri kuyatenda. So nisikize tu kwa heshima, na hapo ulipo naweza nikaomba na wewe pia Mungu akakubadilisha maisha. Lakini jambo kubwa, okoka na umpende Yesu na umjue Yesu kwamba Ndiye Mwokozi wa maisha yako. Ongea na majirani vizuri, ongea na mke wako na bibi yako na bwana yako na watoto wako. Ongea na watu vizuri, wachana kujibeba kiburi. Kuwa tu mtu tu mwenye unaweza sikizana na wenzako. Uko na pesa, una pesa, shuka, elewana na wenzako na Mungu atakubariki. So Wakenya wenzangu, ni ombi ya kusema ya kwamba heshimu mwenzako na tung'ang'ane na ile gurudumu la kumwinua Jehova na kumshukuru Kristo, naye atatubariki katika maisha yetu. Hapo ulipo, kama unaweza amini jambo hilo ya kwamba Mungu anaweza akakuregeshea bibi yako tena, Mungu anaweza akakuregeshea bwana yako tena, na Mungu anaweza sababisha ukazaa tena, Mungu anaweza sababisha ukaajiriwa kazi tena, basi unaweza ukaamini, ukashika hiyo simu vizuri na ukafunga macho yako wakati naomba na wewe ombi hili, na Mungu atakubariki. Mwenyezi Mungu, huyu my brother nimeongea naye, huyu my sister nimeongea naye, basi haya mambo umenipa nimuongeleshe, wacha ukamsaidie na ukamponye na ukambariki. Kwa hiyo hali anapitia, kwa hiyo situation ambayo anapitia, najua ananitazama akiwa na imani ya kwamba anaenda kupona. Barikiwa mwanadamu, ufunguliwe, Jehova akuweke huru, maisha yako yakuwe sawa. Shetani anayekusumbua na kwa maisha yako, shetani anayesumbua maisha yako na nyumba yako, basi akaweze kushindwa, hiyo kazi ikurudie. Huyo boss ajue kwamba pia wewe ni mtu wa muhimu pale kazini, hakuna kufutwa kazi tena, na Mungu atakubariki. Beba sadaka yako, peleka pale unaomba kwa kanisa yako, ambia mchungaji, nimefika mwisho, niombee, akuelekeze kwa mambo ya kutubu, naye Mungu atakubariki. Thank you, thank you, thank you. Na Mungu akubariki sana popote ulipo. Asanteni sana. Amen.